Nimwombee mtoto atazaliwa salama.
Deeper.
Alafu mama mkwe wako hatamuona.
Professor.
Mama mkwe amekuwa ni mwiba. Mama mkwe hakutaki, hakupendi.
Deeper.
Mama mkwe amekuwa ni mwiba, hataki ukae na mwanae. Lakini kama Mungu akinipenda, mwanadamu atanitenda nini?
Hey.
Mama mkwe amekuwa ni jaribu katika maisha yako, lakini mimi naona Mungu moto ulao akimfuata na kumteketeza kama hatabadilika.
Professor. Yes.
Alihusika kwenye kifo na mauti ya mtoto wa kwanza, lakini huyu mtoto atakayezaliwa mimi namuona ataishi.
Deeper.
Huyu haliwi, huyu sio nyama tena.
Hey.
Nasema haliwi huyu.
Oh yes.
Nasema huyu atazaliwa, atatambaa, atatembea, atasimama, ataenda la kwanza mpaka la saba, atafika form 4, atakuwa baraka katika maisha yako na watu wa Singida.
Deeper. Professor. Professor. Hey. Deeper. Hey. Yes.
Huyu mama amekuwa mwiba, lakini Yesu ninayemtumikia atamuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Usilie, usihangaike naye. Siku tatu nne ametamka maneno mabaya, na anasema utaenda kujifungulia kwake huyu mtoto. Utaenda kujifungulia kwake. Hawatakulazimisha ukajifungulia kwake. Hivi mtu ambaye ni kichaa akienda Muhimbili anachagua mahali pa kulelewa? Si anapanda kitandani anazaa? Na wewe utapanda kitandani utatuletea mtoto mbarikiwa mzuri.
Deeper.
Bwana atatuma watu watakao kutunza kwenye uzazi.
Hey.
Huko njia panda, niende kwa huyu mchawi na mume wako haelewi.
Hey.
Wanaume wabarikiwe.
Deeper.
Wanaume wainuliwe kwa kutokuelewa kwao.
Hey. Yes.
Wapigie makofi wanaume basi.
Deeper.
Sikia, huyu anazaliwa. Uwe na amani. Yesu akasema amani ninayowapa ninyi hakuna mtu anaweza kuwanyang'anya. Huyu anazaliwa na mfunika kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu na mzingira kwa moto. Mama mkwe, sikia dada, hatokuweza, hatofanikiwa. Wewe mwanae kakupenda, inahusu. Pigia Yesu makofi.
Oh yes. Deeper. Professor.
Baba, katika jina la Yesu, kila pepo iliyoachiliwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya huyu binti, na achilia moto, ondoka. Atazaa mtoto kwa njia salama katika jina la Yesu. Nimeomba, amen.
Amen.
Uende na amani, usilie tena.
Deeper.